Kwa majina naitwa Adi Kalinjila, natokea idara ya habari na mawasiliano ndani ya taasisi ya Tulia Trust. Kikubwa sisi kama taasisi ya Tulia Trust hivi sasa tuna tamasha kubwa ambalo linakuja hapa Mbeya mjini. Ni tamasha ambalo linahusisha ngoma za asili. Tamasha hili linahusisha vikundi vya ngoma za asili kutoka mikoa yote ya Tanzania ambavyo vinakuja hapa Mbeya mjini kwa ajili ya kushindana, na vile vikundi ambavyo vitafanya vizuri vitapatiwa zawadi. Lakini tamasha hili si mahususi pekee kwa ajili ya vikundi vya ngoma za asili, isipokuwa pia ni tamasha ambalo lina lengo kubwa zaidi ya kuenzi utamaduni wetu, lakini pia kwa wananchi na wadau mbalimbali ambao ni wafanyabiashara na wajasiriamali na wananchi wote kwa ujumla kulitumia kwa ajili ya kuwainua kiuchumi, kwa maana ya kwamba tunafahamu kwamba kwenye tamasha hili kutakuwa na watu wengi sana, na hivyo kila mmoja anaweza akafanya ubunifu wake ili tu tamasha hili basi limnufaishe yeye kwenye eneo lake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakazi wa Mbeya kuja kwenye tamasha hili ambalo litafanyika katika viwanja vya zamani vya ndege pale airport ya zamani kata ya Iyela. Lakini tamasha hili pia litafanyika kuanzia tarehe 28, 29 na 30 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje mlitumie tamasha hili ili kubadilisha kuwa fursa ya kiuchumi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa wewe ambaye unahitaji kushiriki kwenye tamasha hili kama una kikundi cha ngoma za asili kupitia nambari za simu 0767860515, lakini vile vile 07526680 na 06. Pia tuna nambari nyingine ya simu ambayo pia nayo unaweza kuwasiliana nasi ambayo ni 0754469717. Tunawakaribisha sana kwenye tamasha la ngoma za asili Tulia Traditional Dances Festival pale airport ya zamani tarehe 28, 29 na 30. Zitakuwa ni siku tatu zenye uzito mkubwa sana mwezi huu wa 9 ili tuendelee kuenzi utamaduni wetu. Kwa mwaka huu tutarajie kuona ni tamasha ambalo ni kubwa na la tofauti kwa sababu huu ni msimu wa 7. Kwa hiyo kama ni msimu wa 7 tunataka tuonyeshe kwa miaka 6 nini ambacho tulikifanya na huu mwaka wa 7 kitu gani ambacho kimeongezeka. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa zaidi, lakini vile vile namna ambavyo tamasha litakuwa linafanyika kwa maana ya vikundi vya ngoma, zawadi ambavyo vitapata, mpangilio wa mazingira ya tamasha hili utakuwa ni wa tofauti kabisa. Kwa hiyo tuwakaribishe na wataona ni tamasha la tofauti ambalo litakuwa na hadhi ya tamasha la kimataifa na si kitaifa pekee.
Tanzania.
Tamasha hili limelenga mikoa yote ya Tanzania. Lakini sasa kwa sababu viongozi wa serikali wanafahamu kwamba kuna hili tamasha, kwa maana afisa michezo na maafisa matamaduni wote wanafahamu kwamba kuna tamasha hili. Kwa wale ambao wanahitaji kushiriki wa kimataifa wanaweza wakawasiliana pia na viongozi wa serikali na kuona namna gani wanaweza pia nao wakaitumia fursa hii, kwa sababu lengo la tamasha hili ni kuenzi utamaduni wetu, lakini pia ni kufungua milango ya kiuchumi kwa wananchi wa Mbeya mjini. Of course ni jambo kubwa sana ambalo umelizungumza, na hasa kwa tamaduni zetu. Unajua vijana wengi wa sasa tumesahau kabisa na hatuzifahamu zile tamaduni zetu. Kwa hiyo kupitia tamasha hili imekuwa ni sehemu pekee ambayo sisi vijana wa rika mbalimbali, lakini vile vile na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuzienzi na kuzikumbuka tamaduni zetu kule ambako tumetokea. Kwa hiyo ni sehemu sahihi kabisa na ni fursa nzuri sana kwetu sisi wa Tanzania kuendelea kuzikumbuka na kuzienzi na kuzitambua tamaduni zetu ambazo tumekuwa tukiishi nazo. Na ndio maana sasa hivi utakuta kuna mambo ya ajabu ambayo yanafanyika kwa sababu wengi hatuishi kupitia zile tamaduni zetu. Kwa hiyo mimi niwakaribishe watu wote kuja kuona namna gani tunaweza tukazienzi zile tamaduni zetu ambazo tumekuwa tukiishi nazo kutoka nyumbani kwetu, kwa sababu wengi tumekuja mijini humu kuja kutafuta, lakini tamaduni ambazo tumekulia tumekuwa tukizisahau. Kwa hiyo inabidi tuzikumbuke tamaduni zetu na tuzienzi tamaduni zetu, kwa sababu utamaduni sasa hivi pia ni fursa ya kiuchumi. Kikubwa ambacho nawaambia wakazi wa Mbeya mjini ni kuendelea kumuunga mkono mkurugenzi wetu ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kwa sababu yote haya anayafanya ili kuendelea kuwatengenezea fursa mbalimbali wakazi wa Mbeya mjini. Kwa hiyo kikubwa ni kuiunga mkono taasisi hii ya Tulia Trust ambao kwa kweli tumeendelea kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa mbalimbali za kuwainua wananchi kiuchumi, lakini pia kuwatengenezea mazingira mazuri kabisa wananchi kwenye jimbo la Mbeya mjini. Lakini pia na Mheshimiwa Spika pia kila siku amekuwa akibuni na kufikiria kitu gani ambacho anaweza akakifanya ili kuwasaidia wananchi wa Mbeya mjini, kwa sababu huwezi ukamsaidia mtu mmoja mmoja, lakini kupitia matamasha kama haya na kubuni vitu kama hivi inawasaidia watu zaidi ya mmoja kunufaika kupitia jambo hili.
Nambari za simu ambazo unaweza ukatutafuta ili kushiriki kwenye tamasha hili ni 0767 860515 na 0752 668006, lakini pia tuna 0754 469717. Usajili kama ambavyo nimesema kwa vikundi vya ngoma kushiriki tamasha hili ni bure kabisa, hakuna gharama zozote. Unakaribishwa sana na tuepuke matapeli ambao wanasema kujisajili ni kwa kutumia fedha.